بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darasa ya kitabu Al-Muntakhab min Ahadith al-Adab wal Akhlaq, fikia mlango wa 23, babu as-sabr. قال عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. Katika mlango wa sabr nataja hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: at-tuhuru shatru al-iman. At-tuhuru ay al-wudu, kitendo cha kutawadha, wudhu, tahara. Shatru al-iman ay nisfuhu, ni nusu ya iman. والمراد بالإيمان هنا الصلاة, na iman inayokusudiwa hapa ni sala, kwani sala pia huitwa iman kama ilivyo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum ay salatakum. والطهور شطر أو شرط، عفوا، الطهور شرط في صحتها, na tahara ni sharti ili ikubaliwe sala. Fasara at-tuhur nisfa as-salati bihadha al-i'tibar, kwa kuzingatia hivyo ikawa tahara ni nusu ya sala, kwa sababu sala haisihi bila sharti la tahara. وهذا أقرب الأقوال في معنى هذه الجملة. Na hii jumla wanaovioni wamezungumza aqwali nyingi, lakini hii ndiyo kauli ambayo iko karibu zaidi, wallahu a'lam. Kwa hivyo at-tuhuru shatru al-iman, bimaana wudhu ni nusu ya ibada ya swala, kwa sababu ni katika masharti miongoni mwa masharti muhimu ya sala. Walhamdulillah tamla mizan, yani قول الحمد لله يملأ أجرها وثوابها الميزان يوم القيامة. Mtu kutamka alhamdulillah, ajiri yake na thawabu yake Hujaza mizani ya mja siku ya Kiyama, na ni lafdhi sahali iliyoje kwa ulimi wa mwanadamu, lakini sio wote wanaowafikishwa kutamka dhikr kama hizi. Alhamdulillah. Na imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mja anaposema alhamdulillah kathira, malaika humuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, tuiandike vipi ajiri yake? Allah subhanahu wa ta'ala huambia, andikeni kama ilivyo, mimi ndiye nitakayemlipa ajiri hiyo. Alhamdulillah kathira. Kwa ukiona utaona kuwa ni tamko sahali jepesi, lakini ukitaka kujua kuwa ibada ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake kumpa huyu mja, basi tizama ibada ya dhikr, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibada moja sahali sana, bimaana haitajiki mtu kutumia nguvu sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo wako wengi ambao hupitwa na nyakati zao bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni ajra adhim na thawabu kubwa kwa mtu kusema alhamdulillah, yajaza mizani ya amali ya mja siku ya Kiyama. Qala wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina as-samawati wal ardh, ay fil ajri wath thawab. Na ikiwa mtu ataongezea na kusema subhanallah walhamdulillah, thawabu yake yajaza baina mbingu na ardhi. Mtu kutamka tu subhanallah walhamdulillah, thawabu yake yajaza baina mbingu na ardhi. Na bila shaka hii ni ajra adhim ambayo haitakikani kwa Muislamu impite tu hivi hivi, bali ni juu ya Muislamu ajipinde kwa kadri ya vile atakavyoweza kujaza kitabu chake cha amal na adhkari kama hizi. Ikiwa ajiri ya kusema subhanallah walhamdulillah mara moja peke yake yajaza baina mbingu na ardhi, kefi yule ambaye pengine ana mwendo atatembea robo saa, akawa katika mwendo wake kama ule, kwa sababu atembea aenda kwenye shughuli yake pale, hana shughuli katikati isipokuwa kutembea, awe atakariri subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, huku yatembea. Huyo atakuwa amekusanya ajiri ngapi katika maisha yake, bali katika wakati mfupi kama huu. Kwa fursa ziko za amali sahali zilizo na ajiri kubwa, lakini wengi wetu fursa kama hizi ni zenye kutupita. Qala was-salatu nurun, ay annaha tahdi sahibaha ila alkhairi was-sawab. Sala humuongoza yule mwenye kusali katika khairi na usawa, watamna'uhu min almaasi, na sala humzuia yule mwenye kuiswali kutokamana na maasi. Watakunu nuran lahu fil akhirati aidan, na hii sala huwa ni nuru kesho akhira, kama vile mwenye kuiwacha sala atakuwa na kiza siku ya kiyama. Nasallallahu alafiyata wassalama. Huyu mwenye kusali biidhnillahi taala itakuwa ni nuru kwake yeye, bali hapa duniani ni nuru. Na hili ni jambo ambalo ni mulahadh Mtizame mwenye kufanya ibada ya swala, uso wake wang'ara kwa sababu ya utulivu wa moyo anaopata kwa kuitekeleza ibada ya sala. Na moyo unapopata utulivu hudhihirika athari yake katika uso wa mja, kama vile mtu akiwa na dhiki hudhihirika katika malamih ya uso wake. Ukimwona wajua kuwa huyu fulani maskini ana dhiki, kama vile ukimwona mwingine wajua huyu fulani ana furaha. Na swala anayesali Allah subhanahu wa ta'ala huweka nuru katika uso wake, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwa ile nuru inaonekana katika uso wake yule mwenye kusali yatokamana na ibada ya sala. Kadhalika kaburi la mja huwa na giza, na katika vile vinavyosaidia kuweka nuru katika kaburi la mja ni ibada ya sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema as-salatu nur. Kadhalika kesho akhira. Kwa hiyo sala ni nuru hapa duniani na kaburini na kesho akhira. Shangaa na mja ambaye aishi katika mgongo wa hii ardhi ala riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala na hataki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hasara kubwa sana. Itafika wakati atatamani lau kama aweza kupata muda wa kuswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atupata. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Ajal inapofika atatamani mja kutamka alhamdulillah, kutamka subhanallah alhamdulillah, hakuna muda. Atatamani mja lau kama atapata nafasi ya kusali rakaa mbili, asipate chochote katika dunia isipokuwa hizi rakaa mbili peke yake, na ule muda ukishapita haurudi tena. Kwa hivyo Allah Allah, watu watumie nafasi ya uhai wao katika hii dunia wapate ajiri hizi kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kufikia wakati ambao watajuta. Allahu musta'an. Qala was-sadaqatu burhan, yani anna as-sadaqa hujjatun wa dalilun ala sidqi imani sahibiha. Maana yake ni kuwa sadaqa ni hoja na ni dalili ya ukweli wa iman ya yule anayetoa ile sadaqa, kwa sababu mali ni kitu ambacho nafsi yapenda, na mara nyingi kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, uhdhiratil anfus ashuh, nafsi zapenda kuzuia na ubakhili, lakini mja akapigana na nafsi yake akatoa sadaka akaweza kuishinda nafsi yake, basi hii ni alama ya ukweli wa imani aliyokuwa nayo mtu kama yule. Wewe jitizame, ikiwa unataka kujua ukweli wa imani yako, jitizame katika upande wa sadaka. Wangapi katika watu ambao washatamka haswa, mimi nitatoa kiasi fulani, pengine labda kuna jambo lafanywa la Waislamu, kama ni kuchimba kisima ama kujenga msikiti ama jambo lolote lile, sasa mimi nitatoa kiasi fulani. Inapofika sasa wakati wa kutoa, sasa nafsi korofi ikamshinda, ikawa Waislamu wazungumza, lakini fulani fulani an nini, ansema atatoa, basi nafsi yake imemshinda, hawezi tena kutoa. Sababu kila akifikiria kutoa, azuia. Hakuna ukweli huko ndani, kwa sababu ukitizama kwa makini utakuta kuwa mwanadamu mali yake haitoi isipokuwa katika sehemu ambayo ajua itarudi faida yake, iwe ni ya kidunia iwe ni ya kiakhera. Bimaana, kwa mfano katika biashara, ajua nikiingiza kiasi fulani cha mali yangu kitakachoregea kitarejea na faida katika ile biashara anayoifanya.
Kwa hiyo ikiwa mtu atatoa kwa ajili ya Allah, bimaana ameamini ndani ya moyo wake kuwa kile anachokitoa faida yake ataipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kesho kuna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule anayetoa na riaa atoa pia akitaka mijisifa imfikie, kuna faida iyoitaka ya kidunia ya mijisifa, ataje kuwa fulani ni mkarimu, lakini hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule anayetoa kwa ajili ya Allah kwa ikhlas ni alama ya ukweli wa imani aliyokuwa nayo mtu kama yule, sababu atoa akijua kuwa kile ninachokitoa malipo yake yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wasabru dhiya, na subira ni mwangaza. Almaana anna as-sabra mahmudun, subra ni jambo ambalo limesifiwa. Wa anna sahibahu yakunu muhtadiyan mustadi'an sairan ala as-sawabi wal haqqi, na kuwa mwenye subra ni mwenye kuongoka, ana nuru inaomwelekeza katika usawa na haki. Kwa hivyo subra ni mwangaza. Na ukilahidha hapa vizuri utakuta kuwa Mtume swalla sallam alipotaja swala akasema as-salatu nurun, lakini alipotaja sabra akasema wasabru dhiya. Na tukizungumza pengine labda katika lugha ya Kiswahili tukisema nuru ni mwangaza, sio? Kadhalika dhiya ni mwangaza, lakini katika lugha ya Kiarabu iliyotajiri kuna sababu. Kuna sababu kwa nini amesema swala ni nuru na sabr ni dhiya. Pamoja na kuwa na an-nur wa dhiya, kuna jambo pale katikati. Pamoja haya maneno mawili yote mawili yanayo ni ule mwangaza, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nura. Ona aya vizuri, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaan wal-qamara nura. Alipotaja jua na mwangaza wake akasema dhiya, alipotaja mwezi na mwangaza wake akauita nini? Ni nuran. Kwa sababu jua hukupa mwangaza lakini pamoja na joto. Kwa ule mwangaza ambao una joto, una umoto ndani yake huitwa nini? Dhiya. Ama mwezi hukupa mwangaza lakini mwangaza bila ya kukuchoma, na mwangaza ambao hauchomi huitwa nini? Nur. Kwa nini sabr imetajwa kisha ikasema wasabru dhiya? Kwa sababu nuru ya subra ina umoto. Ili mtu awe na subra, kuna mambo mazito atayapata, kuna mitihani atayapata. Bimaana mwenye kusubiri ana mitihani pale ndani. Kwa hivyo ile nuru ni kama mfano wa nuru ya jua iliyo na umoto ndani yake. Kwa mwenye kusubiri asubiri bila shaka katika mambo ambayo ni mazito kwa nafsi yake, lakini afanya subra. Wasabru dhiya والقرآن حجة لك أو عليك، يعني أن من قرأه وعمل به فهو حجة وشاهد له، وأنه ينتفع به. Hii Qur'an mwenye kuisoma na kuitendea kazi basi ni hoja kwake yeye siku ya Kiyama, na Qur'ani itamshuhudilia na kumtakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, na bila shaka itakuwa ni yenye kumnufaisha yeye. Waman dayya'ahu wa lam ya'mal bihi kana shahidan alayhi, na yule ambaye ataipoteza hii Qur'an asiitendee kazi, basi ajue kuwa Qur'ani itakuwa ni shahidi dhidi yake siku ya Kiyama, kinyume na yule wa kwanza.
Kwa hiyo hii Qur'an anayeisoma ni lazima iwe moja katika mambo mawili: imma ni hoja yake itakayokuwa sababu ya kumuingiza peponi, imma ni hoja dhidi yake itakayokuwa sababu ya kumuingiza motoni. Pengine mtu aweza kusema kuwa basi mimi siisomi kwa sababu sije ikaja ikawa naisoma ikawa hoja dhidi yangu. Usipoisoma wewe ndio umeipoteza kabisa, na wewe ndio itasimama iwe ni hoja dhidi yako zaidi na zaidi, kwa sababu umeigura Qur'an huisomi. Kwa hivyo hii Qur'an tunaoisoma leo ni imma tuisome tuifuate, iwe ni hujja itakayosimama na kututetea siku ya Kiyama, tuokoke na adhabu ya Allah na kuingia peponi, au hii Qur'an tunaoisoma yaweza kuwa ni hujja dhidi yetu siku ya Kiyama, ikatuvuruta waliyadhu billah na kutuingiza motoni. Fahamuni kitu kimoja, katika watu wa kwanza watakaoingizwa motoni, watu watatu wa mwanzo, mmoja wao ni nani? Ni rajulun atahu Allahu alquran, ni mtu ambaye Allah amempa hii Qur'an. Yani wewe waweza kufikiria kuwa ni mtu hafidh alquran, pengine labda ni mwalimu wa Qur'an, pengine labda yule mtu ile Qur'ani aisoma usiku na mchana, kisha iweingia wa kwanza katika watakaoingia motoni, waliyadhu billah. Wallahi mambo ya kutisha sana, ni mambo ya tisha sana. Sababu ni kile kilichoko ndani ya moyo wake. Ulifanya ili watu wakusifu, watu wakakusifu, ushapata kile ulichokitaka duniani, ama leo na kuingiza motoni, waliyadhu billah. Kwa ni mambo yasikitisha na yatisha, wallahu almusta'an. Qala kullu an-nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Mchana unapopambazuka, kila mmoja hutoka nyumbani, watu wakatoka vile itakavyokuwa, watu huenda mbio katika mambo yao. Kullu insanin yas'a, kila mmoja ana bidii zake, kila mmoja ana yake anayoyafanya. Faminhum man yabi'u nafsahu lillahi bita'atihi iyyahu fayu'tiquha min al'adhab. Kuna wale ambao nafsi zao huziuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, basi akaiwachilia huru nafsi yake kutokamana na moto. Wa minhum man yabi'uha lishaitan walhawa fayuhlikuha bil'adhab, na kuna yule ambaye aiuza nafsi yake kwa sheitan na kufuata matamanio ya nafsi, akaiangamiza nafsi yake katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni mmoja katika wawili unapotoka unakotoka, imma nafsi yako utaiuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni mja wa Allah, mahma kan mwanadamu ni mtumwa. Sasa imma awe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni utumwa wa kusifiwa, au awe ni mtumwa wa sheitani na matamanio ya nafsi yake ambao ni utumwa unaosimangwa. Hakuna la tatu. Chagua mwenyewe wataka kuwa mtumwa wa nani. Yule anayekubali kuiuzia nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, basi huyu ameiokoa nafsi yake na adhabu. Na mwingine akaiuza nafsi yake kwa sheitani na hawa, na huyo akaitumbukiza nafsi yake katika adhabu, waliyadhu billah. Min fawaid alhadith, katika faida za hadithi hii, awalan idhamu fadli as-sabri, ukubwa wa fadla ya subra, wa anna sahibahu la yazalu mustadhi'an binurihi muhtadiyan bihi, Na kuwa mwenye subra hatawacha kupata nuru ya ile subra yake akiwa aongoka kupitia ile subra aliyokuwa nayo. وهو يشمل الصبر على طاعة الله وعلى البلاء ومكاره الدنيا وعن المعاصي. Na subra yaingia mambo matatu, yote yaingia ndani ya subra. As-sabr ala ta'ati Allah, ya kwanza ni subira katika taa, bimaana muislamu awe na subra katika kumtii Mola wake. Kwa mfano ibada ya sala yahitaji mtu kuwa na subra kuitekeleza swala. Kadhalika kwa mfano ibada ya haji, atakikana mtu awe na subra katika kuitekeleza ile ibada. Kwa hii ni aina ya sabr, kusubiri katika taa. Wa ala albalai wa makarihi dunya, na aina nyingine ya subra ni mtu kusubiri balaa, mitihani inayompata na mambo yenye kuchukiza katika hii dunia. Bimaana aweza kufiliwa kwa mfano na jamaa zake, awe na subra. Mali yake yaweza kupatwa na hasara fulani, awe na subra. Wa hakadha, mambo katika mambo ya kidunia ambayo nafsi haipendi pia yahitaji subra. Wa anil maasi, na kadhalika atakikana awe na subra ya kujizuia kutokamana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aina ya tatu ya subra. Kama vile taa yahitaji subra kuitekeleza, kadhalika maasi yahitaji subra mtu kujiepusha nayo. Asipokuwa mtu na subra ataingia katika maasi wal iyadhu billah. Thaniyan, fadlu alwudu fa innahu shartun li sihhati as-salah. Fadla kubwa ya ibada ya wudhu na kuwa ni sharti katika kusihi sala. Thalithan, فضل قول العبد الحمد لله وقوله سبحان الله والحمد لله، وعظم منزلة هاتين الكلمتين لما فيهما من إثبات صفات الكمال ونعوت الجلال لله عز وجل وتنزيهه عن النقائص والآفات. كذلك تون فضل يمجى كتمك الحمد لله، na kadhalika subhanallah walhamdulillah. Na daraja ya maneno haya kubwa, kwa sababu ndani yake muna kuthibitisha sifa ya ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na aina yoyote ya upungufu na maafa. Allah amesalimika na mambo hayo, na ndiyo maana ikawa ajiri yake ni kubwa na adhimu namna hiyo. Rabi'an, fadlu sadaqati wa 'idhamu ajriha, fadla ya sadaqa na ajiri yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa annaha alama ala sidqi imani sahibiha, na kuwa sadaqa ni alama ya ukweli wa imani. Sadaqa ni alama ya ukweli wa imani ya yule anayetoa sadaqa. Na ndiyo wazee utawasikia wakisema swala kila mtu yuwaswali. Kwa kusema swala kila mtu yuweza kuswali, lakini ukitaka kumjua mwanamume sawa sawa mtizame katika nini? Katika kutoa. Pale kwenye kutoa pale ndio sio wote. Kuna watu Allah amewapa uwezo, lakini katika kutoa wana matatizo, kuna mzigo pale katika kutoa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo ni hujja ya sidqi, ukweli wa imani ya yule mwenye kutoa. Khamisan, anna alqur'ana hujjatun lil'abdi wa nafi'un lahu in 'amila bihi. Hii Qur'ani itakuwa ni hoja ya mja na ni yenye kumnufaisha ikiwa ataitendea kazi. Ni hoja yake atakaosimama kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe itamtetea kumuingiza peponi.
Na ni yenye kumnufaisha ikiwa ataitendea kazi. Wa annahu hujjatun alayhi in lam ya'mal bihi, na kwa hii Qur'ani ni hujja dhidi yake ikiwa hatoitendea kazi. Kwa hivyo akiifanyia kazi itakuwa ni yenye kumnufaisha siku ya Kiyama, asipoifanyia kazi itakuwa ni yenye kumtia katika adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Sadisan, anna ta'ata Allah والحرص على مرضاته سبب للفوز بالجنة والنجاة من النار. Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na pupa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mtu kujishindia pepo, kufaulu na kuokoka na adhabu ya moto. Wa anna ma'siyatahu wattibaa al-hawa wash-shaytan yakunu sababan lidukhuli an-nar, na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata matamanio ya nafsi na kumfuata shaitan ni sababu ya kuingia motoni, waliyadhu billah. Sabi'an, ithbatu almizan alladhi tuzanu bihi al-a'malu yawm al-qiyamah. Pia katika hadithi hii kuthibitishwa mizani ambayo itakuwa ni yenye kupima amali za waja siku ya Kiyama. Fatathqulu mawazin as-salihin birujhani hasanatihim ala sayiatihim, mizani za watu wema zitakuwa na uzito, bimaana upande wa amali njema utakuwa ni mzito kuliko upande wa amali ovu mbovu. Watakhifu mawazinu al-usa birujhani sayiatihim ala hasanatihim, na mizani za watu waovu wenye kufanya maasi zitakuwa nyepesi kwa kuwa na uzito katika upande wa uovu na amali mbovu, na kuwa na uwepesi katika amali zao njema, au watakuwa wameangamia. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun wal'iyadhu billah. Na hivi ndivyo itakavyokuwa hali siku ya Kiyama. Na katika amali ambazo zasaidia sana kutia uzito katika mizani ya mja ni adhkar, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika hii dhikri tuliyotajiwa hapa katika hii hadith, alhamdulillah tamla'u almizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina as-samawati wal ardh. Kwa mtu ashikamane na hizi adhkar kwa wingi ili iwe ni sababu ya kutia uzito katika mizani yake. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.